بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما، أما بعد. Nukta yetu ya leo tunakwenda katika mlango mpya, ashiyau mubtilatu lissalati, vitu vyenye kubatilisha swala. Maudhui ya jana tuliishia vitu ambavyo ni makuruhu katika nini? Katika swala. Ama nukta hii nazungumzia vitu ambavyo mtu akivifanya vinabatilisha swala yake. Qala almuallif rahimahullah, tabtulu salatu bilkalami amdan, hubatilika swala. Tabtulu salatu, hubatilika swala, bilkalami, kwa mazungumzo, amdan, kwa kusudi. Yani swala itabatilika kama mtu ataleta mazungumzo ambayo yapo nje na swala, lakini kwa sharti iwe kwa kusudi. Tukisema kwa kusudi, hapa kuna watu wanatoka hawaingii. Wa kwanza ni jahil, hapa haingii. Lakini mtu wa pili ni yule ambaye amesahau, pia hapa haingii. Umeelewana? Watu aina mbili. Kwa hiyo jahil na huyu jahil tukimkusudia jahil ni yule ambaye wanaochuoni wanatuambia awe ameishi mbali na miji ya wasomi au ameishi mbali na wanaochuoni, huyo ndio jahil tunamzingatia. Ama jahil ambaye yuko ndani ya mji ambao uko na wanaochuoni, halafu akazungumza ndani ya swala akasema sijui, huyo udhuru wake hauzingatiwi, kwa sababu huyo yupo na wanaochuoni lakini ameshindwa kujua. Kwa hiyo jahili anayekusudiwa ni yule ambaye anaishi mbali na wanaochuoni. Wa in kana yasiran, hata kama mazungumzo yenyewe yatakuwa ni yasiri. Wa in kana yasiran, hata kama mazungumzo yenyewe yatakuwa ni yasiri, yani kidogo, hata kama mazungumzo kidogo tu. Kwenye kitabu Fathul Muin asema bikalamin mufhimin au ghairi mufhim, yani ukazungumza maneno ambayo ima yanafahamisha au hayafahamishi. Mfano na swala ukasema ah ah, yani ile neno ah haina maana, lakini linajulisha kama vile umekereka. Kwa hiyo hili linabatilisha swala ya mtu. Ya pili, tabtulu salatu inabatilika swala bilinhirafi, kwa kugeuka geuka, anil qibla, ukakiacha qibla. Inhiraf, kugeuka, anil qibla, ukakiacha qibla, bijamii badani, kwa mwili wote. Yani mtu aswali kisha akaamua kugeuka kwa mwili mzima, ima akaelekea nyuma, akaelekea mashariki au magharibi, akakiacha kibla akiwa ndani ya swala, swala yake imebatilika muda huo. Ya tatu, watabtulu salatu, na hubatilika swala bikhuruji rihi, kwa kutokwa na upepo. Watabtulu salatu, na hubatilika swala bikhuruji rihi, kwa kutokwa na upepo, min duburihi, katika duburi yake, basi swala hapo inakuwa imebatilika.
Wa bijamii, na kwa yale yote ma ambayo yujibu alwudhu'a, yanawajibisha mtu kutia udhu au alghusla au kuoga. Wa bijamii, na yale yote ma ambayo yujibu, yanamwajibisha mtu alwudhu'a, kutia udhu au alghusla au kuoga. Yani yale yote ambayo yanakufanya wewe ukaoge, yanakufanya wewe ukatie udhu, basi yakikupata ndani ya swala, swala yako ni nini? Ni batili. Kama mfano mtu akapatwa na hedhi, unaona, ukipatwa na nini? Na hedhi ndani ya nini? Ya swala, kwa unatakiwa ufanyeje? Akaoge. Ile kuzungumza hivi ni njia tu ya mazungumzo, lakini hatukusudii maana. Naam. Watabtulu salatu bilharakati alkathira, na itabatilika swala bilharakati alkathira, kwa kufanya harakati nyingi. Almutawalia, lakini kwa sharti ziwe ni mutawalia, mfululizo. Ziwe nini? Ni mfululizo. Ndio maana siku ile katika durusu muhimu aliwaambia hata mtu akiwa ndani ya swala ile kutembea tembea, mtu atoka mwisho atembea afuata sitra ti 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 ti, ile pia inaharibu swala, inaharibu swala kwa sababu ni harakati ambazo ni kathira almutawalia, ambapo inawezekana tembea hatua moja tulia, hatua moja tulia, isiwe ni mutawalia nini, mfululizo. Tena sio utoke kule mpaka huko mwanzo, unaangalia sehemu ambayo sitofanya harakati nyingi. Tumeelewana? Kama labda niko hapa, tujalie safu hii karibia na nguzo hapa katikati, cha kufanya sio lazima nifike mbele, nitahama upande, nitakwenda mwisho. Kwani kuna mtu atakayekwenda mwisho kule? Hakuna mlango kule, kwa hiyo nitakwenda kule, sio lazima nifike huko mbele. Umeelewana? Ili kuepusha zile harakati nyingi. Lighairi dharura, bila ya kuwepo kwa dharura. Moja katika harakati ambazo wanawachuoni wamezigawanya, kuna harakati ambazo zinafungamana na swala na kuna ambazo hazifungamani na swala. Katika moja ya yaliyozungumzwa katika fiqh ya Kishafi, nukta ya kwanza nilisahau kuzungumza katika nukta ya kwanza katika mazungumzo. Katika nini? Mazungumzo. Sehemu ya kwanza Sheikh asema kwamba hairuhusiwi mtu kufanya nini? Kuzungumza kusudi. Ila kuna maeneo inaruhusiwa. Mfano mimi naswali nikamwona kipofu aingia msikitini, halafu aenda kujipiga kwenye nguzo pale, basi muda huu nitamwambia simama hapa na nguzo. Tumeelewana? Muda huu nitazungumza. Sisi tunaelewana? Hii ni katika mazungumzo. Katika upande wa kugeuka, nukta ya pili akasema tabtulu sala bilinhiraf. Kwa nini? Kwa kugeuka. Itajuzu kugeuka katika swala pale ambapo nimeweka mali yangu nje kama baskeli au viatu, kisha nikaogopea wezi, basi naruhusiwa kuswali kukawa naangalia angalia basi langu ipo, naruhusiwa.
Unaangalia
Naruhusiwa.
basi akili itakuwa inaanza kubaiskeli.
Kuwaza si tatizo. Kuwaza si tatizo. Kwenye Sahih Bukhari kuna hadithi imekuja, kuna sahaba aliswali, alipokuwa na swali akamfunga mnyama ile, yani ile kamba ya farasi ameshika. Kwa hiyo yule farasi kila akitembea tembea na yeye anamfuata fuata yani. Sasa kuna khawariji mmoja akasema, da, Allah akulani wewe, Yaani wewe unachezea swala. Yule sahaba akasema, mimi nilimuona Mtume akifanya hivi, nilimuona Mtume, kwa sababu nikimwachia huyo farasi na sina sehemu ya kumfunga atakimbia. Sasa Uislamu sio dini ya tabu. Hakuna dhiki hiyo kuwa ni mtu amwachie tu mnyama wake basi aondoke. Ndio maana kuna sahaba alipokuja nyumbani kwa Mtume, akaingia nyumbani, Mtume akamuuliza, ehe, mnyama wako uko wapi? Akasema nimemwacha hapo nje. Umemfunga? Akasema namtegemea Allah. Mtume akamwambia kamfunge kwanza kisha ndio mtegemee nani? Usiseme tu namwachia Allah, hapana, lazima ufanye sababu. Kwa hiyo ni aina ya pili katika kugeuka. Sasa hii aina nyingine ya harakati alkathira ambazo kuna harakati zinakubalika katika swala. Moja katika hizo ni pale ambapo mimi na swali nikamuona nyoka, nyoka anakuja, utakimbia au utulie tunakushua?
Tulia tu.
Hapana, tafuta fimbo, unampiga, unampiga, unamtupa, unaendelea na swala yako. Usipige tu kwenda sasa, kwenda. Sasa hiyo utakuwa umeharibu swala. Yaani kimya kimya, usizungumze chochote. Ama ukianza kuzungumza tu basi unakuwa umeharibu nini? Umeharibu swala. Kwa hizi ni harakati ambazo zinakubalika katika swala. Ya tano, qala almuallif rahimahullah, wa tabtulu salatu bidhahiki, na hubatilika swala kwa kicheko. Kwa kicheko, wa in kana yasira, hata kama kicheko ni kidogo tu. Hii haina dharura, hii na kicheko cha dharura, labda tabassum, kutabasamu, hii ipo, hii wala hii haivunji swala, kutabasamu. Ama kicheko, adhaiki ni kicheko, na tunajua maana ya kicheko. Sasa ukicheka ndani ya swala, swala yako imebatilika. Watabtulu salatu, na hubatilika swala, idha zada fiha, pindi atakapozidisha, fiha, katika hiyo swala, rukuan au sujudan au qiyama, akazidisha kisimamo au rukuu au sujudi au qu'udan au kikao, mutaammidan dhalika, akilikusudia hilo, mutaammidan dhalika, akilikusudia hilo la kuongeza qiyamu, la kuongeza sujudi, la kuongeza nini, rukuu. Muda huo shekhe, swala yako ni batil. Watabtulu salatu, na hubatilika. Zingatia neno mutaammidan, hizo katika usuli tunaita qaid. Tunaita nini? Qaid. Yani mfano nikisema nataka wanafunzi warefu, hili neno warefu tunaita ni qaid, yani ni kidhibiti. Maana yake wasiokuwa warefu usiwataki, wasije. Kwa hiyo tunaita qaid. Sasa Sheikh kwenye mazungumzo hapa ametumia neno mutaammidan. Hii mutaammida tunaita nini? Ni qaid. Maana yake yule ambaye atafanya bila ya nini? Ya kukusudia, basi huyo ana hukumu yake. Na ndio tutakuja kuona katika masala gani ya kusahau, sijida tusahwi na mfano wake. Kwa nini? Kwa sababu mtu amesahau. Ama ukifanya kwa kusudi, wewe huna sijida tusahwi, wewe swala yako ni batili, unatakiwa uanze mwanzo. Watabtulu salatu bimusabaqati al-imami amdan, na itabatilika swala kwa kumtangulia imamu. Kwa nini? Kwa kusudi. Naam. Hivi ndio vitu saba ambavyo hubatilisha swala ya nani? Swala ya mtu. Ashiyau min ahkami sujudi sahwi fi swala, vitu ambavyo min ahkami ni katika hukumu za sujudi sahwi, za sujudi sahwi fi salati, katika swala. Nukta ya kwanza, Sheikh anasema Allah mrehemu, idha saha fi salatihi, pindi mtu atakaposahau katika swala yake, fazada fiha rukua, akazidisha ndani yake rukuu, au sujuda, au akazidisha sujudi, au qiyaman, au kisimamo, au qu'udan, au kikao.
Yaeleweka hayo maneno? Mtu akisahau katika swala yake akazidisha nini? Rukuu, sujudi, qiyam, qu'udi, fa innahu yusallimu minha, hakika atatoa salamu katika nini? Hiyo swala yake, minha, katika hiyo swala yake. Thumma yasjudu lisahwi, kisha atasujudu sijidatu sahwi, sajidataini, sijida mbili, wa yusallimu aidan, na atatoa salamu vile vile. Fa innahu yusallimu minha, si amezidisha. Akimaliza ile swala yake atatoa salamu. Atatoa nini? Salamu. Kitu cha kwanza. Ukishatoa salamu, thumma yasjudu lisahwi, kisha atasujudu sijida mbili za kusahau. Wa yusallimu aidan, vile vile atatoa nini? Atatoa salamu. Lakini ameweka kanuni akasema awe amezidisha. Swala raka mbili ukaswali raka tatu, ya raka tatu ukaswali nne, ya nne ukaswali tano. Kwa hiyo sura yake iko hivi. Sijidatu sahwi utaleta baada ya nini? Baada ya salamu. Mithaluhu, mfano, idha kana yusalli dhuhura, ikiwa anaswali ya dhuhuri, faqama ila rak'atin khamisa, akasimama kwenda rakaa ya tano. Thumma dhakara, kisha akakumbuka, au dhukira, au akakumbushwa. Kisema dhakara yadhkuru, dhakara amekumbuka, dhakara amemkumbusha, yudhakiru anamkumbusha, kama Allah alivyosema fadhakir, kumbusha. Umeelewana? Kwa hiyo zinatofautiana maana, ukiikazi na maana yake nyingine. Dhakara amemkumbusha, yudhakiru anamkumbusha, dhakir maana yake nini? Kumbusha. Kwa hiyo Sheikh asema thumma dhakara, kisha mwenyewe akakumbuka, au dhukira, au akakumbushwa. Mzee, umezidisha raka ya ngapi? Ya tano. Sio kwa maneno, kwa zile subhanallah. Fa innahu yarji'u biduni takbiri, hakika huyu atarudi chini bila nini? Bila takbira.
Hata kama kashasimama juu kabisa.
Si yuko raka ya tano, akakumbushwa kwamba uko raka ya ngapi? Ya tano, atarudi male kwa sababu ile haihesabiwi. Kwa hiyo haina haja ya kuleta nini? Takbira, bali inaitwa ni lahu, kile alichokizidisha, hakina maana. Fa innahu yarji'u, atarudi chini, biduni takbiri, bila ya kuleta takbira. Wayajlisu, na atakaa. Fayaqra at-tashahhud al-akhira, kisha atasoma ile tashahudi ya mwisho. Wayusallimu, na atatoa salamu, atatoa salamu. Thumma, kisha baada ya kutoa salamu, hii zinajulisha utaratibu, yani akishatoa salamu, thumma, baada ya kutoa salamu, yasjudu sajidataini, atasujudu sijida mbili, wayusallimu, na atatoa salamu. Kaifia hii ni pale ambapo mtu amezidisha katika swala au amezidisha rakaa. Wakadhalika, hivyo hivyo, yani hivyo hivyo kivipi?
Akiwa
Eh?
amezidisha.
Ha? Akiwa ameswali sijida tusahau.
Akiwa amezidisha rakaa.
Akiwa amezidisha rakaa. Naam. Hivyo hivyo ikiwa amezidisha, lau lam ya'lam biziyada, lakini hakutambua kile alichokizidisha. Wakadhalika hivyo hivyo, lau lam ya'lam biziyada, pale ambapo hajatambua kile alichozidisha, illa baada faraghihi, ila baada ya kumaliza kwake, mina, katika hiyo swala.
Fa innahu yasjudu lisahwi, hakika huyo atasujudu sijidatu sahwi. Fa innahu, hakika mtu huyo, yasjudu lisahwi sajidataini, atasujudu sijidatu sahwi mbili, wa yusallimu, na atatoa salamu. Kazidisha lakini hakutambua alichokizidisha. Sasa baada ya kumaliza ndio akaambiwa, bwana imamu, umezidisha. Basi wakati huo atasujudu sijida mbili na atatoa salamu. Nukta ya pili, qala almuallif rahimahullah, idha sallama qabla tamami salatihi, ikiwa atatoa salamu kabla ya kutimia kwa swala yake. Idha sallama, pindi atakapotoa salamu, kabla tamami salatihi, kabla ya kutimia kwa swala yake. Thumma dhakara, kisha akakumbuka, au dhukira, akakumbushwa, fi waqtin qaribin, katika wakati uliokuwa karibu. Yani alipokosea tu akakumbushwa. Ametoa salamu, swala haijatimia akatoa salamu, lakini baada ya kutoa salamu haukupita muda hapa watu wakamkumbusha kuwa kuna kitu amekiacha. Bihaithu, kwa kiasi ambacho, yabni, ataunganisha akhira salati, mwisho wa swala yake, ala awaliha, na ile na zile rakaa za mwanzo. Bihaithu, kwa kiasi ambacho, yabni, Kiswahili kingine twasema atajengea, akhira salati, mwisho wa swala yake, ala awaliha, na nini, na mwanzo wake ile swala. Yani akiwa amemaliza kutoa nini, salamu, tujalie swala ni ya dhuhuri, kwenye rakaa mbili imamu ametoa salamu, kwa hiyo ameacha rakaa ngapi? Mbili. Kwa hiyo kwenye rakaa mbili hapa ikawa kuna waktun karibu, kuna wakati mdogo sana hapa. Huu wakati mdogo tuna, yani huyu imamu yuko na uwezo wa kujengea swala yake ile aliyoiswali na hizi rakaa mbili ambazo amezisahau. Yani kupatikane muda mfupi ambao imamu ana uwezo wa kuiunga swala yake ile iliyopita, rakaa mbili ambazo kashaziswali na hizi ambazo zimebakia, kuwe na kijiwakati hapa. Kwa sura ipi? Kwa maana ikiwa utapita muda mrefu, imamu kaswali rakaa mbili ya dhuhuri, watu wote hatujui kama imamu kaswalisha rakaa mbili, watu wametembea. Ishafika saa 9 ndio watu wanaambiana, bwana imamu aliswalisha nini? Rakaa mbili. Muda hapo uliopita ni mrefu sana kiasi ambacho siwezi nikarudi nikasema niswali rakaa mbili niziunge na zile mbili zilizopita. Kwa hiyo hapa tunaanza upya, tunaanza upya. Ndio Sheikh akasema thumma dhakara au dhukira, akakumbuka au akakumbushwa, fi waqtin qarib, baada ya kumaliza tu ile swala akakumbushwa katika wakati ambao upo karibu tu, haujapita muda mwingi. Alipomaliza tu kupita muda mwingi akaambiwa, imamu, kuna nguzo au kuna rakaa mbili umeziacha. Bihaithu, kwa kiasi ambacho, yabni akhira swala, ana uwezo wa kujengea mwisho wa ile swala yake, yani zile rakaa mbili ambazo ameziswali, ala au bihaithu yabni, kiasi ambacho atajengea akhira swala, mwisho wa nini, wa swala, yani zile rakaa mbili ambazo hajaziswali, ala awaliha, ana uwezo wa kuziunganisha na hizi za mwanzo. Kwa hiyo kupatikane kijimuda ambacho hapa ni kidogo tu, amemaliza, ametoa salamu. Baada ya kutoa salamu akaambiwa, imamu, umekosea, kuna rakaa mbili umeziacha. Kwa hiyo ndani ya muda ule tangu ametoa salamu mpaka anaambiwa, hakuna muda mrefu uliopita hapa, kuna waktun qarib, kuna kijimuda kidogo, kijimuda ambacho ana uwezo wa kujengea hizi rakaa mbili ambazo hakuziswali, kuziunganisha na hizi ambazo ameshaziswali. Lakini ikiwa kuna muda mrefu umepita, maana sasa kuna Kuna gepu kubwa hapa, haiwezekani tena rakaa mbili zile zimeswaliwa ndani ya muda mwingine na hizi tena zikaja kuswaliwa muda mwingine. Kwa hiyo hapa hakuna mfumo huo. Ikiwa kumepita muda mrefu, tunakuja kuanza upya, swali linaanziwa upya. Fa innahu yutimmu ma baqiya. Sheikh asema katika sura hii, fa innahu, hakika huyu imamu, yutimmu, atatimiza, ma baqiya, kile kilichobakia, min salatihi, katika swala yake. Tuzingatie neno fi waqtin qarib, kuwe na wakati tangu anamaliza kutoa salamu katika hizo raka ngapi? Mbili, mpaka anakuja kukumbushwa, kuwe kuna kijimuda kidogo tu hapa, usiwe kumepita muda mwingi. Ikiwa kumepita muda mwingi, maanake hapo tunaanza upya. Kwa hiyo ili aweze kuunganisha swala yake aliyoiswali rakaa mbili za mwanzo na hizi za mwisho, ili aweze kuziunganisha kwa pamoja, lazima kuwe na kijimuda ambacho ni kidogo cha karibu. Tofauti na hivyo, swala inaanziwa mwanzo. Fa innahu yutimmu ma baqiya min salatihi, hakika atatimiza sasa katika sura hiyo kile kilichobakia katika swala yake. Thumma yusallimu, kisha atatoa salamu. Thumma yasjudu sajidataini, kisha atasujudu sijida mbili. Wa yusallimu, na atatoa salamu. Pia sura hii Sheikh asema atatimiza kilichobakia, maana yake ataswali raka ngapi? Mbili, kisha atatoa salamu. Baada ya kutoa salamu, thumma yasjudu sajidataini, kisha atasujudu sijida mbili. Wa yusallimu, na atatoa salamu. Hii ni sura ya pili ambayo pia sijidatu sahwi utaleta baada ya nini? Baada ya kutoa salamu au baada ya swala. Mithaluhu, mfano wake, idha kana yusalli dhuhra, ikiwa anaswali dhuhuri, fasaha, akasahau, fasallama, akatoa salamu, fi rak'ati thalitha, katika rakaa ya tatu. Thumma dhakara au dhukira fa innahu yati birabia, ataleta rakaa ya nne, wa yusallimu, na atatoa salamu. Thumma yasjudu sajidataini, kisha atasujudu sijida mbili, wa yusallimu, na atatoa salamu. Fa in lam yadhkur, kama hajakumbuka, illa ba'da zamanin tawili, isipokuwa baada ya muda mrefu, fa innahu yuidu salata min awwaliha, atairudia swala kutokea mwanzo wake, kwa sababu ushapita muda mrefu. Kwa hiyo wakati huo ataianza swala mwanzo wake. Sura ya tatu, idha taraka tashahud al-awwala, pindi atakapoiacha tashahudi ya kwanza, au ghairahu, au kitu kingine, min wajibati swala, katika wajibu za swala, nasiyan. Kwa nini? Usahau. Tukisema kwa kusahau, manake hapa mutaammidan hapa haingii. Tumeelewana? Mutaammidan hapa haingii. Yoyote mwenye kuacha wajibati swala kwa kusudi, huyo hana swala. Yoyote mwenye kuacha arkanu swala kwa kusudi hana swala. Kwa hiyo awe amesahau, fa innahu yasjudu sajidatayn, hakika huyo atasujudu sijida mbili, lisahwi, kwa sababu ya kule kusahau, kabla salamu. Sijida hii au sijida hizi atazileta kabla ya salamu. Wala shay'a alayhi, wala hana chochote juu yake, yani hana jukumu lingine au hakuna mzigo mwingine ambao ataambiwa aufanye, hana zaidi ya hilo ambalo limeelezwa hapo. Tunaelewana? Fa in dhakarahu, kama ataikumbuka ile tashahudi au sio tashahudi, chochote katika wajibati as-swala, kabla mufaraqati mahalihi, kabla ya kuondoka ile sehemu yake, yani ile sehemu ya wajibu, kabla hujaondoka ile sehemu yake. Naam, usema itakuwa macho kidogo yametangulia mbele kidogo.
Umeenda mbele.
Hivi madha tatafakkar? Hapana, pana kiza hapo shekhe, njoo hapa karibu karibu hapo. Naam. Kwa hiyo Sheikh asema mstari wa pili, fa in dhakarahu qabla mufarakati mahali, ikiwa atakumbuka ule wajibu kabla ya kuondoka ile sehemu, atabihi, basi ataileta ile tashahud au ataleta ule wajibu. Mimi nimekaa tashahud, lakini baada ya kukaa tashahud nikawa labda nimeganda tu. Kuna muda inawezekana ukakaa tashahud na ukasoma Qur'an, baadhi ya nyakati yatokea. Sasa ukisahau katika sura kama hiyo, kabla hujaondoka ile sehemu, kabla hujaondoka kwenye kikao kusimama, ukakumbuka, mbona nasoma Qur'ani wakati nipo kwenye tashahudi, basi utaileta nini ile tashahudi. Ndio Sheikh asema fa in dhakara, kama atakumbuka ile wajibu, kama ni tashahudi au mfano wake, kabla mufarakati mahali, kabla ya kuondoka ile sehemu, atabihi, basi ataileta ile wajibu au hiyo tashahudi, wala shay'a alayhi, wala hana kitu kingine juu yake. Malake huyo hana sijidatu sahwi. Wa in dhakarahu ba'da mufarakatihi, na kama ataikumbuka ile tashahudi baada ya kuondoka mahillahu, ile sehemu, baada ya kuondoka, baada mufarakati mahili, baada ya kuondoka nini ile sehemu. Anaangalia Sheikh Wakala, tuko pamoja?
Naam.
Sheikh Ahmad, tuko pamoja?
Naam.
Huwa naangalia ruhusi, kuna muda watu wanainamisha vichwa sana hivi, kwa hiyo najiuliza wananielewa? Naam. Kwa hiyo Sheikh asema ikiwa atakumbuka baada mufarakatihi mahillahu, baada ya kuondoka ile sehemu, yani taban tujalie, hebu kaa tashahudi, nyanyuka kidogo hapo hapo hapo, umesimama hapo
Hapo hapo simamia.
Kaa chini. Huyu ni mtu wa mazoezi. Kwa hiyo Sheikh asema ikiwa mufaraka ataondoka nini ile sinyawa kidogo, yani kama ndio umeanza kuondoka sasa, lakini kabla usuli, kabla hujafika wapi, simama juu, hapo ndio usuli. Tumeelewana? Sasa kabla hujafika kimo hicho, tukisema usuli ni ule muda ambapo ni kile kisimamo ambacho viungo vyote vimerudi pahala pake. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo kabla hujafika tunasema kusimama wima. Baada mufarakati wa in dhakara, kama atakumbuka baada mufarakati, baada ya kuondoka sehemu yake, wa kabla usuli, na kabla ya kufika kwake, ila ma yalihi, na ile sehemu inayofuatia. Sehemu inayofuatia tashahudi nini? Ni kisimamo. Kabla usuli, kabla ya kufika ila ma yali, kile kinachofuatia. Rajaa ilaihi, basi atarudi chini, fa ata bihi, na ataileta ile tashahudi. Sheikh Rafi, tuko pamoja?
Naam.
Atarudi, fa ata bihi, na ataileta nini? Nini? Ile tashahudi. Mithaluhu, mfano, idha nasiya tashahud alawwal, pindi anaposahau tashahudi ya kwanza, faqama ila thalitha, akasimama kwenda raka ya tatu, hatta statamma qaima, mpaka akatimia hali ya kusimama, hatta statamma, mpaka akatimia vizuri, qaima, na akiwa amesimama, fa innahu la yarji, basi wakati huo harudi. Nimetoka kwenye tashahudi nishasimama wima, wakati huo sitorudi chini. Na kama nikirudi chini, kama ni kwa kusudi sina swala, kama ni jahil basi nina udhuru.
Sisi tunaelewana? Kwa nini? Kwa sababu kusimama ni arkanu as-swala, tashahudi ni katika wajibati as-swala. Kwa hiyo nguzo ina nguvu kuliko nini? Wajibu. Yaani ushafika kwenye wajibu urudi tena kwenye nani? Ushafika kwenye nguzo urudi kwenye wajibu, maanake muda huo unakuwa swala yako umeivunja. Katika kama ni fiki ya Kishafi tunasema kwa sababu kule hakuna kitu kinaitwa wajibati swala, bali kuna kitu wanaita abaadhu aswala. Na abaadhu swala kwa mujibu wa fiki ya Kishafi inazingatiwa kuwa ni katika suna. Ni katika nini? Suna. Kwa hiyo kama nimesimama, kusimama ni nguzo, tayari nimeshasimama. Kama nitarudi chini, manake nimerudi kwenye kitu ambacho sio lazima. Sio nini? Sio lazima. Kwa muda huo swala yako inakuwa imebatilika. Fa innahu la yarji, katika sura hiyo hatorudi. Wa yasjudu lisahwi sajidataini, atasujudu sijida mbili za sahwi kabla salami, kabla salam. Wa in jalasa, na kama atakaa litashahudi, kwa ajili ya tashahud, wa nasiya an yatashahada, na akasahau kuleta tashahud, thumma dhakara, kisha akakumbuka kabla yakuma, kabla hajasimama, fa innahu yatashahadu, ataleta tashahud, wa yukamilu sala, na atakamilisha nini? Swala yake, wala shay'a alayhi, wala hana chochote, hana sijda tusawi huyu. Wakadhalika hivyo hivyo, lau qama, kama atasimama, wala yajlis, wala hakukaa, umetoka tu kwenye sijda ukasimama, wa dhakara, na akakumbuka, kabla an yastatimma qa'iman, kabla hajatimia kusimama, fa innahu yarji, huyu atarudi, wa yatashahadu, na ataleta nini? Tashahud, wa yukamilu swala, na atakamilisha swala. Lakin dhakara ahlul ilmi, lakini wametaja watu wa elimu, annahu yasjudu lisahwi sajidatayn, kuwa huyu atasujudu kwa ajili ya kusahau sijida ngapi? Sijida mbili. Nani huyo?
Ambaye alitaka kusimama akaandi kabla ya kusimama kabisa ili akarudi.
Akarudi kabla hajasimama wima, akarudi. Tukumbuke yule ambaye amekaa tashahud kisha akasahau kuleta nini? Tashahud, lakini kabla hajasimama akakumbuka. Tuko pamoja? Akakumbuka akaileta ile tashahud, huyo hana sijida tusahau. Tumeelewana? Kwa sababu alikumbuka na akaisoma pahala pake. Sasa kuna huyu wa pili ametoka kwenye sijida anaenda kusimama, kabla hajasimama wima akakumbuka akarudi. Kwa hiyo huyu ataleta nini? Sijida tusahau. Fa innahu yarji, atarudi na ataleta tashahudi na atakamilisha swala. Lakini Sheikh asema lakin dhakara ahlul ilmi, lakini wametaja watu wa elimu na wanawachuoni, anna kuwa mtu huyu wa aina ya pili yasjudu lisawi sajidataini, atasujudu sijida mbili, min ajli nuhudhi, kwa sababu ya kule kusimama, kwa sababu ya kule kusimama, alladhi ambako zadahu, amekuzidisha, fi salati, katika swala yake. Min ajli nuhudhi, kwa sababu ya kule kusimama, alladhi ambako zadahu, amekuzidisha, fi salati, katika swala yake. Wallahu a'lam. Nastamiru au imtala al-ina'u. Haya. Idha shakka fi salatihi, pindi atakapokuwa na shaka katika swala yake, hal salla rak'ataini au thalatha, hivi ameswali rakaa mbili au rakaa tatu. Walam yatarajjah indahu, na haikuwa na nguvu kwake. Walam yatarajjah indahu, na haikuwa na nguvu kwake. Ahadu tarafaini, moja ya pande mbili, moja ya pande mbili. Yani anajiuliza, nimeswali rakaa tatu au nne, rakaa tatu au nne. Kwa hiyo hana yakini kuwa aliswali tatu au aliswali ngapi. Yani pande zote mbili kwamba ni tatu au ni nne, hizi pande zote mbili yuko na nini? Yuko na mashaka, hana uhakika.
Ndio Sheikh asema walam yatarajja indahu ahadu tarafain, wala haikuwa na nguvu kwake moja katika pande mbili. Kuna muda utaswali, lakini kuna upande mmoja utakuwa na nguvu. Hapana, unapiga mahesabu kabisa, hii ni rakaa ya nne. Maanake muda huo umepata nini? Nguvu, umepata yakini katika kile ulichokiswali. Sasa katika sura hii Sheikh asema fa innahu yabni ala alyaqin, huyu atajengea nini? Yaqin. Huyu atajengea nini? Yaqin. Kivipi? Wa huwa alaqallu, atajengea kwamba hapana, kama ni hii ni raka ya tatu, raka ya nne, basi atajengea al-aqalli, uchache. Atasema hii raka ngapi? Ya tatu. Atasema raka ngapi? Ya tatu. Kama ni alfajiri hii ya pili au ndio ya kwanza, basi hii ni ya kwanza, useme ni ya pili. Umeelewana? Kwa sababu kutimia kuongeza ni bora zaidi kuliko kupunguza. Thumma yasjudu sajidataini, kisha atasujudu sijida mbili lisawi, kwa sababu ya kule kusahau, kabla salami, kabla ya salamu atasujudu zile sijida mbili, wa yusallimu, na atatoa salamu. Hivyo hivyo hata katika udhu, mtu amekuwa na shaka, hivi nilitawadha? Kuna yakini na kuna shaka. Nikiwa nina yakini, nakumbuka kabisa nilitawadha, nakumbuka kabisa nilitawadha, ila kuna shaka ikanijia, hivi sikushuta kweli leo eh? Sikunda chooni, basi udhu uko nao. Umeelewana? Udhu unao kwa sababu una yakini kwamba ulitawadha, lakini una shaka kwamba huenda ulipatwa na nini, na hadath. Kwa hiyo wanachuoni wa fiqh wanasema ni yakini haiondoki.